The Bantu, The Bantu.
Okay, mwaka ndo umeanza, bado tuko tunaendelea kushape mwaka 2024.
Yeah.
Na moja kati ya swala kubwa na muhimu sana ni elimu, eh? Na tunafahamu kuanzia wiki ijayo watu wanarudi mashuleni. Shule za msingi, za sekondari.
Na ada zimetutoka, my dear.
Ada, wazazi washaanza kulipa ada. Sasa leo tuko na mchambuzi na mshauri wa elimu nchini Bwana Gradius Ndietabula. Atajitambulisha vizuri zaidi, lakini tunataka kuzungumza kuhusu mwenendo wa elimu nchini. Mwaka ndo umeanza, Raul.
Lakini pia wazazi, walimu, mambo ya kutufanyia hivi.
Mtoto aje na ada.
Nataka ada.
Hamna maelezo.
Kama wazazi. Hamna maelezo bro.
Haangalii masuala ya mfumo wa elimu unakwendaje, je ni bora? Yeye tu ni mikono vidole vitano.
Na moja kati ya picha niliona wanasema mwalike Christmas mwalimu mkuu utakuja kushukuru
Baadaye. Na siku hizi huwezi amini hawaji kwenye hii mialiko kwa sababu anajua akija Ya baadaye tutakuwa alipe fadhila
Unanialika kwa lengo lako.
Ya kumlainisha.
Pilau lako inabidi sana nielewe kuhusu ada kuchelewa.
Karibu sana.
Karibu sana brother.
Hivi Ticha, ulialikwa Krismasi na wazazi?
Asante sana. Asante sana. Marafiki walinialika.
Kwa hiyo hajaweka vidole vitano.
Yeah. Na kwa nini mara nyingi huwa Januari inaonekana kama kuwa ngumu sana kwa wazazi kuhusu aidha watoto au ambao wanawasomesha kwenye haya mashule? Kwa nini Januari nyingi zimekuwa zina kama kashikashi hivi kwa experience yako ya miaka kadhaa kufanya kwenye sekta ya elimu Tanzania?
Yeah, kama alivyosema, mimi naitwa Gladius Ndietabula, ni mchambuzi na mshauri wa masuala ya elimu nchini, lakini pia ni mkuu wa shule za St. Anne Marie Academy zilizoko hapa Dar es Salaam. Januari inaonekana kwamba ina kashikashi kidogo kwa sababu unajua mwanzo huwa ni mgumu, ndio kwanza mwaka wa masomo unaanza. Mwaka unapoanza wa masomo wanafunzi wengi wanakuwa wanaanza madarasa mapya karibia wote, isipokuwa labda wa level ambao kidogo wanaendana, miula yao ni tofauti na ya shule za misingi pamoja na hii sekondari ya kawaida hii. Kwa hiyo wanaanza masomo. Unapoanza jambo lazima uanze na mahitaji muhimu. Kwa hiyo anakuwa na vitu muhimu kama labda uniforms, mahitaji mengine, madaftari mapya na vifaa vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi anahitaji kuwa na bajeti kubwa ukilinganisha na anapokuwa anaendelea. Mwanafunzi akifunga shule let's say mwezi Machi au Juni, anaporudi shule anakuwa labda madaftari yale yale, uniform zile zile, mahitaji yale yale, lakini tunapoanza mwaka mambo mengi yanakuwa ni mapya kwa wengi, wanakuwa kwanza ndo wanaanza, kama labda ni darasa la kwanza ndo kwanza anaanza, lazima awe na uniform, awe na madaftari na vifaa vingine, kama ni kidato cha kwanza, kama ni anayeanza shule ya awali. Lakini kwa experience nyingine naweza kusema kumekuwa na matumizi makubwa sana mwisho wa mwaka kwa sababu watu wengi wanapenda kwenda likizo mwisho wa mwaka. Wanakuwa majumbani, wanakuwa likizo, wanakuwa na wageni, kwa hiyo matumizi yanakuwa ni makubwa. Mwisho wa siku anajikuta Januari ana mzigo mkubwa sana. Ana wanafunzi labda watatu wawili wa kuanza shule, ana wengine wanaoendelea, ana ndugu wengine wa kurudisha walikotokea huko, au yeye mwenyewe alikuwa amesafiri anarudi. Kwa hiyo end of the day ile inafanya bajeti za mzazi au mtu mmoja baada ya mwingine kuwa ngumu kidogo, kupelekea kuwa na mapungufu kwenye baadhi ya mambo, hasa mahitaji ya shule ambayo kimsingi yanatakiwa kusudi shule iweze kuendelea.
Kweli kabisa.
Samahani mwalimu, kabla hatujaingia huko mtaalamu, hatujaingia kwenye kuchambua kile ambacho leo kimetufanya tuketi hapa watu wanne. Hilo lilozungumza tulishe kulizungumza hapa kwamba wewe kama mzazi unajua kabisa kwamba mwanangu amemaliza darasa la saba, mwakani lazima aende form 1. Mwanangu anamaliza la tano anakwenda la sita. Yaani lazima mwakani anaingia darasa jipya. Unashindwaje kutengeneza bajeti ya kutengeneza mazingira ya mwanao mwakani anapoanza, usianze hiyo mshike mshike na mwalimu mkuu ama na walimu darasani kuhusiana na walimu wa shule ama kushindwa kumwandaa mwanafunzi wako? Kwa nini isiwepo? Umezungumza jambo moja hapa kwamba bajeti, matumizi ya mwishoni mwa mwaka ni makubwa. Kwa hiyo kimsingi Wabantu ifike mahali kwamba kama unaona uwezo wako ni mdogo, tusiende likizo. Maana kama tunakwenda likizo na unakuja unashindwa kumlipia ada mtoto wako kwa wakati, unashindwa kumpa matumizi mapya, tusiende likizo.
Ama twende tukawe makini.
Mimi nafikiri
Sasa ni ngumu kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza ukafika kule, mjomba anakutazama, umetoka mjini wewe.
Mimi nafikiri iko hivi. Kwanza kwa uzoefu, sio kweli kwamba Januari wazazi wengi ndio wanapata shida ya ada. Hata katikati, yani shida kubwa sana ya ada na mahitaji mengine na kuwepo, lakini haisemwi kwa sababu ya nyakati. Unajua watu tumezoea kwamba when it comes Januari watu wengi wanazungumzia ada. Kwa hiyo hata kesi ndogo ndogo zinazojitokeza mashuleni huko Zinaripotiwa zaidi kwenye mitandao, inaonekana kwamba ni issue ambayo ina trend, lakini ukweli ni kwamba hata hapa katikati wako wazazi wengi sana ambao wanashindwa kutimiza mahitaji muhimu ya watoto wao, na ndio maana umesikia hata mara nyingi sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamekuwa wakielekeza kwamba hata kama mwanafunzi ana uniform aende hivyo hivyo shuleni. Hata katikati ya mwaka wanafanya kaguzi, wanakuta mtoto hajaenda shule mpaka mwezi wa sita. Ukimuuliza anakuambia mimi sikuwa na labda michango, kwa sababu elimu tunasema ni bure, lakini kuna michango muhimu, kuna uniforms, kuna chakula, kuna sijui ulinzi, kuna vitu vingine vingine vidogo vidogo. Lakini kwa Januari imezoeleka kwamba kwa kuwa wanafunzi wote wanakwenda shuleni, basi wazazi wengi watakuwa na mapungufu, na ikitokea labda kuna kesi fulani imetokea, basi watu wanapenda kuiraise sana kwenye mitandao, inaonekana kwamba jana ina shida, lakini ukweli ni kwamba mapungufu haya yamekuwepo, ingawa
Yako muda mwingi.
Yako ya ndani ya mwaka mzima.
yanaongeleka sana kipindi hiki kwa sababu ni msimu wa shule tu.
Ya Januari.
Na nitamani pia kujua, yes.
Na pengine kwa ushauri wangu mimi kama alivyosema ndugu yangu Asekiete kwamba imefika hatua ya kuwashauri watu kwamba sio tu kwamba labda kama hana uwezo.
Okay.
Mimi huwa natumia kauli kwamba hata Mheshimiwa Rais Samia huwa anaitumia kwamba kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake.
Kwa kamba yake baba.
Unajua kuna wakati fulani unafika hatua labda unakuta labda watu wanakula wanakunywa, na kwa sababu na wewe kwa kipindi hicho hela unazo, huwa nawasikia watu wengi sana wanasema tutajua Januari huko. Yaani au unakuta hivi kwa mfano
Au chomoa tu 200,000
La kesho kesho tu.
tutajua kesho tu.
kwenye ada ya mtoto.
Yeah.
Ya mtoto.
Na mimi huwa najiuliza swali kwa mfano, kwani ada ya Januari au wewe kama unahitaji kufanya jambo Januari, sio tu hata ada, jambo lolote, kwa lazima ulilipie Januari? Labda unahitaji labda ulipanga labda mwezi Machi utaanza kujenga nyumba yako.
Hapana, unaweza ukaipangia mwanzo
Hivi unaonaje ungeanza kununua tofali labda hata mwezi Disemba huko ukalipia, unajipunguzia mzigo. Kwa hiyo huwa nawashauri sana mimi wazazi ninapokuwa na fursa kama hii kwamba ni vizuri mtu ukaanza kufanya mambo taratibu taratibu. Mfano ukilipia ada hata let's say una excess umepata kidogo labda mwezi Septemba, ukalipia 300,000 ukawa na pay slip ukanayo mfukoni. Januari ikifika unakuwa una pressure. Sasa issue ni kwamba watu wengi hii wiki ya mwisho, hii ya mwisho wa mwezi Disemba, wiki ya kwanza ya Januari, ndio unakuta kwanza
unaweza kuteseka pale.
Wanapambana.
anachukua makablasha. Leo hii mimi nimepokea simu nyingi sana, yani ambazo mzazi anakuuliza hivi, mlisema shule zinafunguliwa lini? Shule zilifungwa tangu mwezi
12 wa 11.
December.
Septemba, Disemba mwanzoni. Taarifa za kufunga shule wazazi walipewa mkononi. Lakini leo hii ndio anakupigia simu anauliza shule inafunguliwa lini? Kwa hiyo huyu mzazi inawezekana hata mahitaji muhimu yale hajayasoma.
Haja, of course.
Hajayasoma.
Kwa hiyo huyu lazima utarajia atakwambia mimi labda ada sina, au uniform sijapata, daftari
Au nivumilie kidogo.
Sijajipanga.
sijapata, nivumilie kidogo. Nadhani ni tabia ambayo watu wengi wamekuwa nayo kwamba Disemba, kwa sababu wanakuwa watu wengi wamekuja sahau kwamba kuna maisha mengine baada ya sikukuu hizo.
Yeah. Sasa mimi hapa nitaka kidogo tuongelee kuhusu mwanafunzi ambaye nadhani wengi tumeongea zaidi mzazi labda na mwalimu, kwa sababu wao huyu analipa ada, huyu anapokea ile ada.
Ndio. Ndio.
Kukosekana kwa mahitaji ya mtoto shuleni yanaweza akaathiri kwa kiwango gani elimu yake? Yaani wewe unakaa darasani, darasa zima babako tu ndo labda hajalipa ada yako na vitu kama hivyo.
Hajalipa ada.
Hii inaweza ikaharibu vipi mindset ya mtoto kutokana labda na babake kutotimiza mahitaji kadhaa kadhaa kwenye elimu yake?
Ya kwanza inaweza kuathiri kwa maana mingi, kwa maana nyingi sana tu. Moja, mtoto asipokuwa na mahitaji muhimu, kwa mfano, si ndio hivyo?
Yeah.
Juzi nilimsikia mkuu wa mkoa fulani anasema kwamba hata kama mtoto hatakuwa na uniforms, avae nguo alizokuwa nazo hizo hizo, aende shuleni.
Akapata elimu.
Aende, kwa sababu tunasema elimu si ni bure.
Yeah.
Aende. Sawa. Sasa huko imagine mko labda tuko kama sisi tulivyo hapa, mngekuwa mmevaa uniforms alafu mimi sijavaa. Yaani tayari wewe unajiona kama sijavaa uniform.
Kuna upweke hapo unauona.
Kwa hiyo mimi naweza, ingawa tunaambiwa na ndio kazi yetu tu psychology wanafunzi, tumwambie tu kwamba pengine nguo has nothing to play with tunachofundisha darasani. Mimi naweza nikaa nimevaa uniforms, wewe hujavaa, mimi nikaelewa kuliko wewe ambaye umevaa. Lakini ukweli ni kwamba kwa saikolojia ya watoto, end of the day lazima atajiona kwamba hajakamilika.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akawa anakusikiliza ubaoni, lakini mindset yake haijakaa
Ni kweli.
Anaangalia wenzake.
vizuri kiasi kwamba kinachoingia, tunasema ile teaching and learning inaweza isiwe effective kwa sababu tayari yeye mwenyewe yani hayuko tayari. Aliyekaa mbele amevaa uniform mpya, aliyekaa pembeni mwake amevaa viatu, yeye amevaa nguo ya kawaida pengine na nguo nyingine. Pamoja na kazi nzuri inayoweza kuwa inafanywa na walimu psychology kwamba ajisikie yuko normal, hawezi kujisikia normal. Kwa end of the day lazima yani concentration yake anaweza kama amekuangalia ubaoni, kumbe yeye anamwangalia fulani amevaa shati zuri au amevaa sweta zuri.
Zikapungua. No.
Lakini pia kwa mfano kuna mambo ya mahitaji. Kwa mfano shule za serikali nyingi zina michango midogo midogo, sio ada, michango kama labda mchango wa chakula kwa makubaliano ya wazazi, mchango sio wa ulinzi.
Ulinzi.
Hivi mtoto anajisikiaje Wanaitwa wanafunzi kwenda kunywa uji breakfast. Yeye anakunywa wa mwisho, au anaambiwa asubiri kwanza kwa sababu mzazi hajachanga labda mahindi ndio Kwa hiyo lazima
Mabaki baki yale ndio watapewa yeye kwa sababu babake
Na mpaka ibaki, of course.
wasomwe kwanza wale waliokunywa. Lakini pia kwa mfano hata shule ambazo zinalipia ada kidogo kama za kwetu, mzazi amekuleta shuleni hajalipa ada, kuna wakati utagundua tu, yaani kuna wakati wewe mwenyewe kama mwanafunzi utagundua kama mzazi wangu hajanilipia ada, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijifichi. Kwa hiyo mimi natumia nafasi hii labda pengine kuwaomba wadau wote wanaohusika. Wazazi lazima tutambue wajibu wetu. Unajua unapozaa lazima pia ujipange kulea.
Yeah.
Haiwezekani umezaa mtoto anaenda darasa la kwanza hata uniforms tu hujazipata. Na wako wazazi wengi sana ambao wanasingizia. Nafahamu kwamba pengine hali ni ngumu. Unajua hatufanani kwenye utafutaji, kwenye utunzaji wa kipato na mambo mengine. Lakini kuna mambo ambayo ninayatazama kama ni mambo naweza kusema ni ya kawaida. Si ya dharau, lakini nasema ni ya kawaida. Mzazi anakuambia sina pesa ya kumnunulia mtoto shati ambayo shati na kaptura mtoto wa darasa la kwanza havifiki hata shilingi 15,000. Hivi kweli ambayo Disemba
Ambayo Disemba unakuta alipiga vyombo na washikaji.
Kapiga
Bana fungua hapo.
Of course.
Baridi kabisa.
Kwa hiyo
Yeah.
Alafu mtoto wake anashindwa kumwekea elimu.
natamani kuona wahusika hasa wadau, kwa maana ya wazazi wenyewe kwanza ambao ndio wanaandaa wanafunzi kufanya maandalizi ya mapema. Serikali ambayo inaandaa mazingira kwa maana ya walimu, madarasa na vitu vingine pia kutimiza wajibu wake, lakini sisi pia walimu tuliopewa nafasi ya kufundisha katika mazingira yoyote, kuna wakati inatokea sasa, ishatokea tayari mtoto amekuja shuleni hana uniforms. Sasa usikae kulalamika tena kwamba unajua wewe una uniform, hapana. Katika mazingira kama hayo, sisi kama walimu inabidi tuchukue sasa wajibu wetu wa kuweza kumpsychology mwanafunzi, kumrudisha kwenye hali ya kawaida kwamba uniforms utapata, wewe usiwe na wasiwasi.
Kabisa. Na
Na
Kabisa,
Sekiete,
uniforms hazitakuzuia
natumai
wewe kidogo ni mkongwe, ni legend kama mimi kidogo.
kusoma. Yeah.
Miaka ile tulikuwa tunasomewa kabisa pale, wasiolipa ada wapite mbele.
Yes.
Yeah.
Mbele ya watu, mnapita mbele, mnarudishwa nyumbani.
Ni kabisa.
Ilikuwa ni aibu kubwa mno.
Sio ada, hata mchango fulani ambao mlitangaziwa.
Mchango si wa mlinzi, Sekiete toka mbele, kamwambie mzazi nyumbani.
Raul kamwambia mzazi.
Sasa unajua ni mambo ya aibu sana Kimi.
Yeah, lakini natumai wabantu wenzangu kila kitu kiko sawa eh?
Yeah. Kiko sawa.
Watoto wanaenda shule tarehe 8 eh?
Ah, tuko vizuri.
Watakwenda, tunasubiria.
Si ndio eh?
Tuko vizuri.
Yes.
Kuna mashaka yote yale?
Sasa nawaaminia.
Sasa Mwalimu Ndyetabula,
Naam.
Yeah.
tulikuwa tumekuanzia huko tukamwangalia mzazi, lakini tumemwangalia mtoto katika namna gani anapokwenda kuanza.
Yeah. Mwanafunzi pia.
Ndio.
Umezungumza na nyie walimu, lakini serikali katika sekta ya elimu kuona namna gani inaweza kusaidia hiyo hali ama hizo hali zisiwe endelevu katika huko tunakoendelea. Mfumo wa elimu nchini unaendana sasa na hali hizi ambazo Wabantu kumbe ndivyo tulivyo. Ndio mifumo, ndivyo ambavyo tumejijenga kwamba wiki ya mwisho ya mwezi wa 12 na wiki ya kwanza mwezi wa kwanza ndio tunatafuta ada ya kumlipia mtoto. Mfano tunafungua tarehe 8, sio?
Ndio.
Yeah.
Shule. Sasa hivi ndo mzazi anaanza kupambana kutafuta labda 300,000 ya temu ya kwanza kuitoa. Inaendana sasa mifumo namna ilivyo na maisha ya Kibantu.
Kawaida.
Yeah, mimi nafikiri kwa mawazo yangu mfumo wa elimu ulivyo unaendana. Kwa nini nasema unaendana? Kwa sababu arrangement ya mihula ya masomo iko familia kwa kila mtu. Yaani sio jambo geni. Ndio maana nasema kama inaenda kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba shule zinafunguliwa Januari. Tena siku hizi serikali kupitia ofisi ya kamishna wa elimu wanatoa ratiba, tunasema ni ratiba ya mihula ya mwaka mzima right from Januari. Yaani hivi ninavyozungumza tayari kalenda ya mwaka huu
Okay.
Yeah.
ilishatoka. Wa nchi nzima wanafahamu kwamba shule zinafunguliwa lini, zinafungwa lini kwa ajili ya robo mwaka, zinafunguliwa lini kwa ajili ya kumaliza robo mwaka, zinafungwa tena lini kwa ajili ya nusu mwaka kwa maana ya kumaliza muhula wa kwanza, na kufunguliwa tena kwa ajili ya muhula wa pili mpaka mwaka 2025.
The middle time, yeah.
Kwa mimi naamini kwamba sisi kama wadau, kwa maana ya walimu, wazazi, wanafunzi na serikali, tunafahamu kwamba mfumo uko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni mazoea tu ambayo yamekuwepo, ambayo viongozi wengi sana wameendelea kupiga kelele sana kwamba wazazi wafanye maandalizi.
Ni mazoea.
Leo mimi nimepokea messages kama mbili kutoka TAMISEMI wanakumbusha. Nafikiri message hizi zinakwenda kwa karibia watu wote. Ni ya TAMISEMI inasema yani inakumbusha Watanzania kwamba elimu ya msingi ni muhimu sana kwa ajili ya kumwandaa mtoto.
Okay.
Elimu ya sekondari ni muhimu sana, na tunakumbushwa kwamba shule zinapofunguliwa mtoto apelekwe shuleni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na mifumo kuwa
Hata mimi nimetumiwa.
Pia, eh?
familia.
Nimetumiwa mbili.
Yes.
Ya kwanza inasema elimu ni muhimu kwa mtoto.
Vipi?
Yes.
Hakikisha mtoto wa miaka 5 anajiunga darasa la awali na mtoto wa miaka 6 anaanza darasa la kwanza.
Ndio.
Hakuna ada kwenye shule za umma.
Ndio.
Okay.
Ya pili, elimu ya sekondari humwandaa mtoto kukabiliana na changamoto za maisha. Hakikisha mtoto Anaripoti shuleni kuanza kidato cha kwanza kwa wakati.
Kwa wakati.
Sasa utaona kwamba
Hakikisha.
Kwa wakati. Kwa wakati.
Hakikisha.
Sasa
pamoja na mifumo kuwa clear kiasi hicho, bado jitihada nyingi ukiachana na za viongozi wanaosema na sisi kama wadau kwenye vyombo vya habari kama hivi hapa, wanakufikia mpaka kwenye simu yako.
Yeah.
Siku hizi unajua watu wengi sana wanatumia simu, unakumbushwa.
Wanakukumbusha. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani mifumo inaendana na maisha yetu, kwa sababu tunafuatwa mpaka kwenye simu huko,
Ni sisi tu.
Yeah.
tunakumbushwa tena ni mapema sasa hivi. Leo hii ukiamua mtu upambane pale upige pige huku na huku, huwezi kukosa shilingi 15,000 kwa ajili ya kumnunulia mwanafunzi uniforms. Kwa mimi nafikiri mifumo
Yeah.
Kabisa.
iko
Kuna kitu mimi
Sawa.
fair.
nakiona hakiko sawa bado.
Ndio.
Tunapata message kama hizi kutoka TAMISEMI ziko sawa. Serikali ina utaratibu fulani kwa wastaafu wa umma kwamba kabla na miaka labda 3 ama 5 ili astaafu anapewa elimu ya nini cha kufanya baada ya kustaafu.
Ndio.
Maana wengi huwa wakistaafu wanatumia matumizi yanakuwa sio mazuri ya kile kiinua mgongo, wanakufa haraka kwa pressure na nini.
Kwa pressure.
Wanafundishwa, wanapewa maelekezo ukishastaafu nini cha kufanya. Nadhani ifike mahali ambao nadhani sijui kama serikali itafanyaje. Labda wadau nyie mtasaidia. Leo umezungumza wewe kama mdau, umetoa maoni yako na umetoa elimu kwa wazazi kwamba inabidi wajiandae ama wawe na matumizi mazuri. Kwa nini serikali isiwe na huo utaratibu kupitia TAMISEMI kwamba huo wa kutupa taarifa ama kutupa elimu wazazi, kutuelimisha, kwa sababu hili jambo si unaona tunazungumza leo Januari 2025 tutakuja kuzungumza hivi hivi,
Upi sasa? Okay.
Yes.
kwa maana kwamba tutazungumza wazazi ndio sasa hivi anaanza kumpigia mwalimu, ticha, hivi tunafungua lini shule?
Yaani ni kitu ambacho sijui
Sasa ujue nini?
Kwa nini tusiwe
Okay.
hakikufikia.
Ujue iko hivi.
tunapatiwa elimu wazazi pia ya namna hiyo?
Kwa maoni yangu labda, ujue kila mwaka anaingia mzazi mpya. Kwa hiyo elimu kwa nini inaendelea? Kwa sababu mwakani kutoka mtu ambaye hakuwahi kuwa mzazi, anapata mtoto wake wa kwanza, au sio tunapata mtoto wake, ndio mtoto wake mara ya kwanza anampeleka shule, haelewi hayo mambo.
Raul, elimu unasema mimi hatujaipata.
Yeah.
Elimu ya kueleweshwa matumizi ya mwezi wa 12 kama una mwanafunzi, kukumbushwa.
Hivi kweli kabisa Sekete, serikali kweli itoke mbele eti ndugu zangu, Watanzania msinywe bia.
Ngoja nikwambie, mbona mdau, mbona mwalimu hapa, mbona mwalimu katupa
Of
Kunyweni
elimu?
course.
kiustaarabu.
Mbona mwalimu katupa?
Mwalimu, kwa sababu sisi wabantu wenyewe kama sisi tunaona kwamba ni muhimu kwenda kuwakumbusha.
Na huyu unajua ndo anakutana na wazazi moja kwa moja.
Yeah.
Huyu ni mkuu wa shule. Anakutana na wazazi moja kwa moja.
Sasa hizo elimu tunafanyaje? Kwamba hawa tunafikia wapi wazazi? Kwamba kama sensa nyumba kwa nyumba odi odi.
Mbona hii tumekumbushwa? Mbona tumekumbushwa hapa kwamba elimu ya sekondari mtoto tupewe na sisi
Sasa imewafikia.
Mimi nafikiri kwa maoni yangu kwenye mchango wa
matumizi.
Aha.
Sekete
Yaani kwamba ni aipatie kiinua mgongo cha kila mwisho wa mwaka au sijakuelewa?
anamaanisha kwamba elimu
Elimu.
Elimu.
yani ya namna ya kuishi Disemba au kuishi mwisho wa
Disemba.
Mimi
mwaka itolewe.
Kukumbushwa.
nadhani hii elimu ni kila mzazi ampatie mtoto wake.
Ndio.
Yaani mimi babangu mimi itakiwa anigie hizi mambo kama ambavyo brother, hakuna mtu ambaye wewe anakupatia elimu ya uzazi.
Mzazi apewe.
Sekete, hivi unaweza kuambiwa mke wako huyu mtazaa hivi? Si mmefika tu nne wenyewe tu.
Ama elimu ya mahusiano.
Kwa sababu kuna zile jando ambazo zipo kwenye kila familia.
Hakuna mtu kakupa.
Kwa hiyo serikali nadhani imefanya kazi kubwa sana kiukweli.
Ngoja nikwambie.
Kwenye hili mimi nadhani ni level tu ya familia kukumbushana wenyewe.
Yeah.
Baba mjenge mwanao akae baba mzuri baadaye, ajue uko na familia, tumia hivi kwa ajili ya mtoto wako.
Sasa baba mwenyewe kipindi mimi nasoma naye alikuwa anaanza kutafuta hela wiki ya kwanza Januari.
Sasa maisha
Anajikumbusha nini?
Lakini pia Sekete, mimi nafikiri elimu inatolewa kwa sababu kama mmeona kuanzia mwezi wa Septemba hapa na kuendelea, viongozi wengi wanazunguka nchi nzima waki kampeni kuhusu ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, wanazungumza kwenye vyombo vya habari kila siku.
alishampiga, amepata experience.
Kwa hiyo maana ndio elimu yenyewe.
Yeah.
Sasa tunajenga vyumba vya madarasa ili iweje? Ili wanafunzi waingie shuleni. Mimi ninachoangalia kingine, cases nyingi sana ambazo zimetokea tukaziona kwenye vyombo vya habari ambazo wanafunzi wameshindwa kwenda shuleni, hazijaonyesha kwamba wazazi wengi sana hawana pesa. Zimeonyesha ignorance tu. Kwa mfano mtoto hajaenda shule, amemaliza darasa kwenda form 1, unasikia sio amechukua mahali, sijui ameolewa, sio ana ujauzito. Kwa hiyo kesi nyingi sana za wazazi kushindwa kulipa kwa sababu alifanya matumizi makubwa ni kama vile ni ndogo.
Yeah. Okay.
Nyingi ni zile za kutokuwa na mwamko wa kupeleka wanafunzi shuleni. Yaani takwimu inaonyesha kwamba watoto wengi sana ambao hawaendi shuleni sio kwa sababu wengi hawana uwezo. Sawa,
Okay.
Wana plani nyingine kwa watu wao.
wengi ni kwamba wana plani nyingine. Mtoto amaliza darasa la 7 kwa utamaduni wao, yeye anadhani kwamba hatakiwi kwenda form 1, anatakiwa aende yeah.
Anamwambia jifelishe.
Sawa. Swala lingine
Yeah, ziko za story yeah.
Fatuma jifelishe uolewe.
Sasa jifelishe uchunge ng'ombe hizi.
Tuzungumzie pia kuhusu mitaala na ni moja kati ya mjadala ambao umekuwepo kwa miaka ya hivi karibuni.
Muda mrefu,
Sasa hivi wanasema tunabadilika, mambo ambayo sisi tumesoma enzi hizo wa sasa hivi kidogo nakuwa kidogo wabadilishiwe. Yaani wanamaanisha kwamba mitaala yetu haiwaandai wanafunzi kuja kujitegemea ama kujiajiri. Yaani elimu tunayopata sisi Tanzania ni kuenda kuajiriwa. Kwenye hilo swala likoje?
Yeah, tuna cha kusema. Mimi kwanza nitumie nafasi hii na nimekuwa nikisema mara nyingi sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka wakati anaingia madarakani, wakati anawapisha nafikiri makatibu wakuu, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Elimu kutazama upya mitaala yetu. Nakumbuka alisema kwamba inakuwaje mwanafunzi anamaliza, unakuwa naye tangu darasa la kwanza, yuko shuleni tu anakwenda miaka mingi mpaka shuleni mpaka chuo labda miaka 4 5, unamrudisha mtaani, alafu anarudi hana ujuzi wowote, alafu unamwambia nenda ukajiajiri. Nafikiri wizara walichukua hiyo uwe ushauri au maelekezo kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania, waka launch program ya maoni, na tulisema sana kwenye vyombo vya habari, tukachangia, tunatamani mtaala wetu kuonekanaje. Mwisho wa siku leo hii kuanzia Januari 2024 tunakwenda kwenye utekelezaji wa tunasema mitaala iliyoboreshwa. Ni mtaala ule lakini umefanywa maboresho. Na moja ya maboresho yaliyofanyika makubwa sana ambayo mimi nimeyaona ni maboresho makubwa sana hasa upande wa sekondari kwa mfano, wamerudisha ufundi, tunasema amali. Wamerudisha mikondo ya ufundi mashuleni. Kwa hiyo shule itakuwa na masomo ya kawaida, lakini itakuwa pia na mikondo ya amali. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nasoma masomo fulani, wakati huo huo ninasoma labda electrical installation shuleni pale pale, nasoma labda agriculture, nasoma food and nutrition, nasoma vitu vingine. Kwa hiyo nakwenda mpaka form 4. Nikimaliza form 4 nitapewa cheti cha baraza la mitihani cha kuonesha masomo yale ya kawaida, tunasema mkondo wa jumla, lakini pia napewa na cheti cha Baraza la Taifa la Ufundi kwamba mimi ni fundi wa umeme. Kwa naweza nikatoka hapo kwa form 4 nikaenda kufanya kazi za umeme mtaani, au nikatoka form 4 nikaenda chuo cha diploma au cha degree nikafanya umeme ambao tayari nimeanza nao nikiwa tangu form 1. Ni maboresho makubwa sana ambayo yamekuja, na kuanzia mwaka huu 2024 katika mitaala iliyoboreshwa tunaanza sasa kuwafundisha wanafunzi si tu masomo ya kawaida ambayo anatakiwa labda asome si kuhusu uraia na vitu vingine. Pia mtoto anapewa nafasi tena mtaala umesema, umesisitiza kwamba mwanafunzi apewe fursa, usimlazimishe. Anaweza akawa hawezi, ila mimi nimekuja pale shuleni naweza hiki na hiki na hiki, najisikia pia kuwa mchezaji wa mpira, anaruhusiwa kucheza mpira na atengenezewe mazingira, na mwisho wa siku atakuwa awarded cheti akimaliza form 4 kwamba wewe ni footballer mzuri. Mimi niliwahi kusema siku moja kwenye chombo kimoja cha habari kwamba hivi timu ya taifa tuliyokuwa nayo, si ndio hivyo, ni hao hao, yani Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 60 kulingana na sensa iliyopita juzi hapa. Sasa kati ya watu milioni 60 tuliokuwepo hapa, hivi hawa wachezaji tuliokuwa nao labda wa Taifa Stars ndio wachezaji wazuri nchi nzima. Lakini kumbe mfumo wa kuwatafuta pengine haukuwa mzuri. Ili uweze kuonekana kwa kocha lazima uwe Simba, lazima uwe Yanga, lazima uwe Dar es Salaam. Kuna mtoto yuko kule Kiwira kule ndani Mbeya, tutamuonaje? Sasa platform imekuja, atakuwa anasoma darasani, ratiba za shule, mtaala unamtaka mtoto kama ana kipaji aende akacheze, na kutakuwa na platform ya kuweza kumuona, kwa sababu atakuwa examined, ataonekana na atakuwa awarded. Kwa hiyo ina maana watoto wenye vipaji sasa tutaanza kuwaona, kwa sababu tayari mfumo wa elimu umewatambua. Unataka kuona mtoto ambaye anaweza akawa mwanariadha, shule aruhusiwe. Mtoto ambaye anaweza akawa ni mkulima mzuri, shule itakayo opt kilimo iwe na shamba lake pale, mtoto aruhusiwe alime.
Mkuu, ikitokea mfano, kwa sababu shehe kuonaga baadhi ya mazingira mtoto kweli ameruhusiwa afanye kipaji, inatokea siku kuna mechi ya kwenda kuonyesha kipaji chake ngazi ya taifa, alafu kuna mtihani huko. Sasa anaambiwa rudi ufanye mtihani, inabidi aache kwenda ku showcase kipaji chake, arudi kufanya mtihani. Ikija hii mtatambua hizi siku zao hawa watu za ngazi ya kitaifa za kwenda kuonyesha vipaji vyao na siku za mitihani.
Sasa iko hivi, hiyo nimeisema sana. Na hata sisi shuleni tulikuwa tunawazuia shuleni kwangu mimi. Kwa sababu gani? Mtaala wetu huu tuliokuwa nao ambao ulikuwa hujaboreshwa, ulikuwa unataka ili kusudi Sekiete aweze kutoka form 4 kwenda form 5 anatakiwa kuwa na division 1 au division 2. Wala haizungumzii mpira. Mimi ni mzazi nampeleka mwanafunzi St. Anna Maria Academy. Nikishamfikisha naambia walimu, jamani, nataka mtoto wangu apate division 1.
Sasa utakuwa mwenda wazimu umruhusu mwanafunzi aende akacheze mpira Mbeya, aache masomo Dar es Salaam, alafu mzazi utamwambia nini? Tuashumu ameenda amecheza mpira huko, alafu mfano amepata division 4, wewe mzazi utajisikiaje? Sasa hivi sasa huo mpira anaokwenda kucheza, kwanza ratiba zitaruhusu, kwa sababu ni matakwa ya mtaala, na hizi shule zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imetambua mitaala na mitaala ina silabasi zake ambazo zinaruhusu kwamba kutakuwa na kipindi cha michezo. Katika kipindi cha michezo hiki, huyu mwanafunzi ambaye ameopt michezo, kipindi hicho hatakuwa na masomo mengine, ratiba yake itakuwa yuko free.
Kwenye mchezo, ratiba itakuwa imewekwa kwa ajili ya kumsaidia
Moja, mbili, hiyo michezo aliyokwenda kucheza itakuwa na manufaa kwake, kwa sababu end of the day atakuwa awarded cheti kwamba Sekiete ni mwanariadha mzuri sana na alipata grade A na cheti chake ni hiki, anaweza kwenda kokote.
wale.
Wewe leo hii labda unakwenda sehemu kama labda unakuja kwa mfano kama hapa, unakuja kuambia unajua mimi na kipaji cha kutangaza, ulikipata wapi? Nani alikuapprove? Nani aliwahi kukuona? Tunakwambia toka hapa. Ina maana mpaka uende huko chuo ukasome uje na vyeti. Lakini leo hii atakuja chipukizi hapa.
Au uje na demo zako.
Yes, atakuja hapa chipukizi, ana miaka 12 au 14 amemaliza form 4.
Yes. Amaliza form 4.
Atakuwa na cheti. Amekuwa awarded kabisa na mamlaka inayosimamia waandishi wa habari kwamba huyu mtu amefanya stages 1 2 3 4 na amegraduate na cheti chake ni hiki, atakuja nacho. Kwa sababu ya hicho mnaweza mkasema au anaweza, ngoja tumjaribishe, mkajikuta ni mzuri sana, mkamwajiri na akakuza kipaji chake.
Ni kweli.
Mwalimu.
Lakini huko nyuma huo uwezekano ulikuwa haupo.
Haupo.
Ndio maana mtoto mimi angeniambia kwamba si naomba ruhusa niende wapi kwa wiki moja nikacheze mpira, ningemwambia hapana, kwa sababu end of the day matakwa ya maisha yetu yalikuwa hayamruhusu.
Wewe.
Haya, ameenda kucheza mpira kule, amerudi hapa Jumatatu kuna mtihani wa taifa, amefeli. Mzazi unamwambia ni amelipa ada, lakini okay fine, amecheza mpira, sio wamefunga wamefungwa, utamsaidia nini? Leo hii michezo hii inakwenda kuwasaidia vijana. Mtaala wetu unakwenda kutambua vipaji, kitu ambacho mimi nimekuwa nikisema mara kwa mara. Una kipaji cha kuimba, utaruhusiwa kuimba, utapewa mtihani wa kuimba, utapewa cheti kwamba wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Yeah.
Kuna
Mwalimu.
Nice.
watoto wako kule Kigoma waimbaji wazuri sana, lakini tunawapataje?
Safi sana hiyo.
Hakuna platform.
Imagine shule ambayo amesomea Viki ingeanza mapema
Sasa kwa mfano mwalimu,
Naam.
hii.
nilikuwa wasiwasi wangu ulipo mwalimu.
Makeup.
Ndio.
Wasiwasi wangu ulipo.
Ndio.
Haya ambayo unayazungumza ni mtaala ulioboreshwa ambao 2024 tunaanza kutekelezaji.
Ndio. Kabisa.
Januari hii yani.
Wasiwasi wangu, wasiwasi wangu ulipo.
Ndio.
Isije ikawa ni siasa. Tafsiri yangu ni nini? Samahani mwalimu.
Ndio.
Tumekuwa tumeona kwenye mtaala wetu, lakini kwenye masomo ya sayansi. Mara nyingi tumeona mpaka ilifika hatua serikali ikawa inalazimisha walimu wa sayansi kuajiriwa wengi zaidi kuliko wa masomo mengine. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kwenye shuleni huko walimu wa sayansi walikuwa ni wachache, na ndio maana masomo ya sayansi wanafunzi huenda walikuwa hawayapendi. Lakini labda na hata ufundishaji ulikuwa ni mgumu mgumu, kwa sababu ni sayansi mgumu mgumu, ulikuwa hauko rafiki na mwanafunzi kupenda lile somo. Wasiwasi wangu, tutakuwa na hao wataalamu wa hizo huo uboreshaji wa mitaala katika hayo mambo, mfano ya michezo.
Ndio. Ndio.
Tutoke michezo, labda tuseme utangazaji, uandishi wa habari, kwamba yuko sekondari lakini ana kipaji cha utangazaji, na ili awe mtangazaji lazima angalau usomee ethics za utangazaji.
Yes.
Kwa sababu mtu yoyote muongeaji ni mtangazaji, lakini anafuata yule ambaye anajua ethics za utangazaji.
Yeah. Ndio.
Sasa yule atakayemfundisha masuala ya ethics za utangazaji atapatikana wapi? Atakuwepo moja wa walimu walioko shuleni pale, au watakuwa ni katika chuo fulani analetwa pale, au itakuwaje? Je, huyo kama ni mwalimu wa pale shuleni, je, amepata wapi mafunzo ya kujua ethics za utangazaji ili huyu mwanafunzi mwenye kipaji katika hayo maboresho ya mtaala aweze kupata elimu hiyo? Ama ndo siasa tunakwenda nazo hizi?
Hilo ni jambo jema na ni jambo ambalo sisi kama wadau bado tunaendelea kulizungumza na nitakwambia majibu ni nini. Sasa kila jambo linapokuwa linaanza, mimi naamini linakuwa na ugumu wake. Na ndio maana kwenye mtaala ukisoma waraka wa elimu wa 2023 wa mwezi Disemba ambao umetolewa na Kamishna wa Elimu, umesema kwamba wakati shule zinaanzisha hii mikondo ya amali ambayo ndo haya vipaji hivi, shule zinatakiwa kupeleka maombi kwamba labda sisi St.
Yeah.
Anne Maria Academy tunahitaji pamoja na masomo mengine yaliyokuwepo tufundishe electrical installation labda na agriculture. Kwa hiyo wataalamu watakuja kufanya ukaguzi kuona kama je, ninyi mnakidhi vigezo vya kufundisha kama ni uandishi wa habari, vya kufundisha kama ni umeme pamoja na vitu vingine.
Uimbaji.
Na moja ya vigezo ambavyo vitaangaliwa ni watu gani mtawatumia sasa kufundisha. Naweza mkawa mmeweka proposal kwamba labda sisi tutahaya Sekiete na CV yake iko hapa kwa ajili ya kuja kusimama vizuri labda na kipindi cha uandishi wa habari.
Kwa watajiridhisha kwamba okay, Sekiete yupo, CV yake ipo, ana sifa, watawaruhusu.
Umeona Sekiete anavyofurahia.
Alafu then end of the day Yeah.
Unajua nini mwalimu? Bado katika majibu unaonipa, bado nakuwa na ukakasi.
Yeah.
Napata ukakasi kwa sababu gani?
Yeah.
Ukiniambia kwamba kwa mfano umetaja shule hiyo kwamba inakwenda kusema sisi kama shule fulani tutakuwa na masomo haya, si ndio? Ukasema yao ya umeme na nini. Maanake pia mtakuja kuchagua wanafunzi wanaojiunga na hiyo shule. Hamjanielewa. Maanangu ni kwamba shule imepeleka kule kwamba sisi tutajiweka kwenye
Ndio.
Nani hii?
agriculture kwa mfano, si ndio?
Agriculture labda na yes.
Ndio.
Sasa wasipokuja wanafunzi wenye kipaji cha agriculture, na nyie tayari mmekule mmepeleka agriculture, maana yake mnakwenda kuchagua sasa wanafunzi wanaojiunga na hiyo shule kwamba watakuja, bwana una kipaji cha agriculture, sisi wewe
Basi maana mtafundisha. Hapana.
Hauna basi.
Hapana.
utufaji, kwa sababu sisi huku
Yani hapana.
Yeah, of course, nime point yako.
kwenye amana sisi ni agriculture.
Yani iko hivi, yani shule itaruhusiwa kuwa na masomo mengine yote kama kawaida plus mkondo wa amali
Yeah.
Ndio.
kwa sehemu ambao watakuwa wamechagua. Wanafunzi wanaodahiliwa shuleni wale tunaelekezwa na waraka kwamba washauriwe na wazazi wao na walimu mashuleni kwamba apart from this unaweza ukafanya kitu kingine mbali na masomo. Kama mwanafunzi akiridhia, tunaambiwa tusiwalazimishe. Kama akiridhia awezeshwe aendelee. Kama ataridhia basi,
Na kama atakuwa na chaguo lake mfano.
Kwenye hicho kingine
kama atakuwa na chaguo lake kwa shule hiyo akipo, itabidi akafanye sehemu nyingine.
Mfano.
Ndio nimesema kwamba itabidi mchague.
Okay. Na kuelewa sasa.
Au lakini pia
Unanipata?
Yeah, point yako.
waraka huko mtaala uko plain kwamba kama mnaweza mkaweka, sio lazima uchague kitu kimoja. Kama mnaweza mkaweka labda vitu vyote, mkaweka umeme, mkaweka yes shuleni pale, mkaweka agriculture, mkaweka waandishi wa habari, mkaweka sijui watu wa kuchomelea, kama mnaweza mkaweka vyote.
Kwenye shule. Sasa hiyo nadhani ndio inajibu swala la
Na ndio maana wanasema kwamba shule ikishaomba ikathibitika itatangazwa kwenye mtandao. Kwa hiyo zitakuwepo shule ambazo pamoja na masomo mengine kuna shule za amali na
kuna hiki cha ziada.
Kuna moja
amali amali kwenye sfia gani.
Itaonyesha vitu vinavyopatikana.
Kwa hiyo mimi kama mzazi ninapompeleka mwanafunzi St.
Okay.
Anna Marie, najua pamoja na masomo mengine St. Anna Marie pia kuna 1 2 3.
Yeah.
Mimi kwa masomo ya amali yaliyokuwepo pengine sipendelei mtoto wangu asome au mtoto wangu labda apendi, basi sitampeleka. Unless nikimpeleka pale nataka asome masomo yale ya jumla kama kawaida.
Utachagua shule ambayo
Lakini kama nahitaji afanye amali ya aina fulani, nitaenda kuangalia kwamba shule ipi wameopt amali ambayo mimi nahitaji.
Yeah. Kabisa. Sasa mimi pia ndugu zangu na maoni kidogo yangu binafsi na ushauri pia kwenda kwa serikali.
kama jivuta mpaka nimependa ndoga.
maoni unapeleka kwa nani sasa?
Sasa haya maoni yangu na hii barua pia ya wazi naipeleka kwa Mheshimiwa Waziri
Anashauri wizara.
Okay.
wa hii masuala ya elimu, lakini pia Mheshimiwa Rais, kama unatazama ama watu wako nyumbani wanatazama, basi naomba ushauri wangu uweze kufika kabisa.
Profesa Mkenda anakutazama.
Miaka tunaospendi shuleni, Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa pia Waziri pamoja na Naibu Waziri, ni mingi sana. Ili mtu aweze kumaliza shule ya msingi, sekondari, chuo na kuajiriwa, anaweza akaspendi mpaka miaka 20 kwa sababu moja tu. Huku shule ya msingi miaka 7 hii.
Sasa hivi amepunguza.
Sekondari miaka 4 ni 11. Ile 6 5 pale ni miwili, ukitia ni 13.
Oh, hujahesabu kindergarten.
Kindergarten tayari tuna 14 kimi. 14 hii chuo
Chuo.
Piga chuo miaka 3.
miaka 3, udaktari ni 5 na masuala ya engineering. Miaka 2 hiyo ya kusubiri subiri ajira ni 20 plus years, ambayo kiukweli mpaka unamaliza hapo ushachoka. Ukija tena duniani huku mambo yamekuwa ni mengi. Mimi nadhani ikifika tu level ambayo tayari mtu anauelewa fulani fulani, basi mimi nadhani ifanyike namna ambavyo huyu mtu aende kwa issue ambayo yeye anataka kaisomee.
Anaitaka ya.
Lakini
Aruke tu.
Ama lakini
si ndio hii?
Na anafikiri yes.
Ndio hii iliyokuja.
lakini pia nani alisema kwamba msingi liwe msingi ni miaka 7?
Sasa
Yaani nani ambaye tulikaa akafanya utafiti, na kama alifanya basi atulete tu discuss. Inawezekana alifanya utafiti huu mwaka 76.
mimi ngoja nikwambie, samahani Raul.
Haya, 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 haya.
Ngoja samahani nikwambie Raul.
Muda unaisha.
Kama unafuatilia, sasa hivi kuna mabadiliko nimeyaona. Sasa hivi tunakwenda msingi itakuwa darasa la 6. Nadhani la 4, walioko la 4 sasa hivi nadhani ndo wataishia la 6. Kitu kama hicho.
Yes, la 6. Ndio maana
Aliyoko
La 6,
unajua.
la tatu. Sasa
la 3,
Au la 3.
la tatu.
walioko la 3 wataishia la
Waishia la 6.
Mwaka mmoja wa elimu awali, miaka 6 elimu msingi, miaka 4
6 sasa hivi.
Kwa sababu
elimu sekondari, miaka 2 au 3 advance kulingana na mkondo atakao kuwa ameingia. Lakini pia kwenye maoni yako yale yale tayari ishafanyiwa kazi. Kwa hiyo atakaye kuja kumaliza form 4 kama atakuwa aliopt huku mkondo, yani kipaji kimojawapo, tuseme mkondo wa amali. Kama labda atakuwa anasoma labda umeme, akimaliza form 4 hatakuwa na ulazima wa kwenda form 6 kama atakuwa amechagua kwenda kufanya umeme.
5 na 6.
Kwa hiyo unaweza ukaajiriwa kwa sababu utakuwa na cheti cha mamlaka ya umeme ukiwa form 4.
Aha.
Sawa, sasa muda wetu pia
Sawa. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba haulazimiki kusudi uweze kusoma electrical engineering uende form 5, uende form 6, uende chuo.
Inakuja hii. Ah, mlolongo mrefu mheshimiwa. Unachosha. Ukifika huku.
Unasikia?
La mwisho tumalizie lolote la kuambia wazazi, wizara.
Yeah. Mimi la mwisho la kuambia ni kwamba jamani, serikali yetu imeboresha mitaala na nafahamu kwamba kwenye utekelezaji wa mitaala hii kutakuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza ndio tunaanza. Mimi niwaombe sana wadau, wazazi, wanafunzi, walimu na serikali tushirikiane kwa pamoja ili kusudi mitaala hii iliyoboreshwa ambayo mimi kwa maoni yangu ni mizuri kwa mustakabali wa vijana wetu itekelezwe vizuri. Lazima tushirikiane, kama kuna jambo tujulishane ili kusudi mwisho wa siku mitaala itekelezwe na tupate wasomi ambao kama taifa tunawahitaji.
Kabisa, asante sana na takia tu.
Yaani mimi Kimi.
Unajua nini? Nilikuwa nataka nimwambie kitu kimoja mwalimu.
Pengine nitoe mawasiliano yangu kama
Nilikuwa nataka nimwambie mwalimu, kuna jamaa alienda nchi fulani akuta mtoto ana miaka ana 25 ana masters.
Ndio hicho sasa. Sawa, unaweza
Naweza nikatafutwa kupitia simu nambari 0713 48 37 84, 0713 48 37 84 kwa mambo mbalimbali tu ya ushauri na uchambuzi wa masuala ya elimu hapa nchini.
Kabisa. Karibu sana na sisi tunashukuru.
Asante sana.
Kuna mengi ambayo tumeyafahamu. Nafikiri mzazi au mwanafunzi au hata mbantu ambaye labda una ndugu yako anasoma umeweza kuelewa. Tumekuwa tunaangalia mwenendo wa elimu hapa nchini Tanzania, na kikubwa pia tumeambiwa kwamba Januari hii 2024 kuna maboresho ya mtaala ambayo yanaanza kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo tumefurahia sana.
Mambo ya KKS, KDS, Kimi. Mbona huko sioni kwenye maisha? Kigao kubwa.
The Bantu, The Bantu.